Ndugu yangu, kuna mambo vinachanganya changanya mimi ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Important issue hii. Amini nachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo, lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hawa basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Okay.
Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali, Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa. Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kusimamia usalama,
Good day.
Aya, asante.
usajili wa hudumu, kutatua migogoro na kusimamia utendaji kazi.
We, njoo nionyeshe kwenye mtandao wa LATRA.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vya LATRA. Karibu katika kipindi cha usafiri na maendeleo kinachoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA na kukujia kila siku ya Jumanne muda kama huu. Jina langu ni Deusdedit Masemba na kukaribisha ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Mtazamaji, fursa za biashara na uwekezaji zinapotumika vizuri, matunda yake hupelekea maendeleo kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, kwani watu hupata ajira, hupata masoko ya bidhaa zao na pia huongeza uzalishaji. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeboresha sera ili kuhakikisha Tanzania inakuwa sehemu bora kwa uwekezaji na biashara. Na LATRA hatuna budi kuhakikisha tunakuza ushindani, uwekezaji na matumizi ya teknolojia ili kuleta huduma salama na zenye ufanisi. Mtazamaji, kipindi chetu cha leo kinaangazia huduma za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ambazo zimesogezwa barabara ya Kilwa katika viwanja vya Julius Nyerere kwenye maonyesho ya 47 ya biashara maarufu kama Sabasaba. Bwana Salum Pazi, kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutoka LATRA, anaanza kwa kutukaribisha na kutuelezea mahali banda la LATRA linapatikana.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni miongoni mwa taasisi ambazo zinashiriki katika maonesho ya biashara ya kimataifa ya 47 yaliyoandaliwa na taasisi ya TanTrade hapa barabara ya Kilwa katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. LATRA inawakaribisha wadau mbalimbali waweze Kufika katika banda lake ili kuweza kupata kushuhudia elimu inayotolewa hapa, na tunatoa elimu kuhusu masuala mbalimbali yanayojiri katika sekta zinazodhibitiwa na LATRA. Ili kufika katika banda la LATRA katika viwanja hivi vya Sabasaba, unapoingia katika lango kuu ambalo linatumika kuingia magari ndani ya uwanja na pia kwa pembeni yake wanaingia watembea kwa miguu ndani ya uwanja, basi baada ya kuingia katika lango hilo kuu utatembea moja kwa moja na mpaka utakutana na mzunguko kwa maana ya roundabout. Na katika roundabout hiyo utakata mkono wako wa kulia ambapo utatembea kwa mguu, gari haziingii njia hiyo, basi utakutana na banda la tatu mkono wa kushoto kwako, hapo ndio lipo banda la LATRA, na mbele yako hapo itakuwapo ni banda la Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo sisi tuko mbele ya banda la Jakaya Mrisho Kikwete na karibu kabisa na taasisi ya VETA. Na ukifika sasa katika banda letu la LATRA utaweza kujipatia elimu kwa upana. Tunatoa elimu na pia tunatoa zawadi kwa wateja wetu ambao wanafika na kupata elimu.
Bwana Pazi anaendelea kwa kutuambia huduma ambazo ukitembelea banda la LATRA utazipata.
Unapofika hapa katika banda la LATRA utapata fursa ya kushuhudia masuala mbalimbali yanayofanywa na LATRA kwa maana ya kazi na majukumu mbalimbali yanayotekelezwa na LATRA, lakini pia utaweza kuona mambo mbalimbali yanayofanyika katika sekta hii ya usafiri ardhini hapa nchini Tanzania. Kwa kuwa LATRA ni mdhibiti wa huduma zote za usafiri wa abiria na mizigo ardhini kibiashara, tunakuonesha hapa mifumo mbalimbali ambayo LATRA inatumia kutoa huduma kwa wateja wake, mifumo ambayo inatumika kwa wateja mbalimbali wa abiria kuweza kuzifikia huduma ambazo zinatolewa na watoa huduma wetu. Kwanza kabisa tunao mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari, yani mfumo wa VTS. Hapa tunaunganishwa moja kwa moja, tuna miundombinu ambayo tumeunganishwa na mfumo huu moja kwa moja. Utaweza kushuhudia jinsi mfumo huu unaweza kufuatilia mabasi yote yanayofanya safari za mikoani na nchi jirani hapa nchini ambayo yameunganishwa katika mfumo huu. Kwa hiyo mfumo wetu uko mubashara hapa. Ukifika utaweza kuona jinsi mabasi yalivyotapakaa kwa maana ya huduma ya usafiri wa abiria ilivyotapakaa katika ramani ya Tanzania. Tutaweza kufahamu idadi ya mabasi ambayo yapo sasa hivi katika safari zake yanayofanya safari zake. Tutaweza kufahamu jinsi basi linavyofuatiliwa kwa maana ya mwenendo, sio tu mwendo bali mwenendo, kwa maana ya tabia za uendeshaji za dereva ambaye yupo katika kazi yake ya udereva. Na hapo tutaweza kuona kwa mfano dereva anazidi ule ukomo wa mwendo kwa maana ya ku overspeed, namna gani mfumo unaweza kung'amua na kuweza kutunza kumbukumbu zake, na hadi kiasi kwamba ambapo LATRA tunaweza kufikia hatua ya kutoa adhabu kwa dereva au kwa msafirishaji ya gari inapopata ajali inapokuwa safarini. Mfumo wetu sisi kupitia kituo chetu cha kufuatilia mwenendo wa magari unakuwa ni mfumo ambao unatuwezesha kujua papo kwa papo kwamba sasa hivi gari fulani imepata ajali. Na sisi LATRA huwa tunakuwa wa kwanza kumpigia simu mmiliki kwamba sasa hivi gari yako namba fulani fulani imepata ajali sehemu fulani. Namna hiyo ukifika utaweza kuona elimu hiyo. Zaidi ya hapo, tunao mfumo wa tiketi za kielektroniki maarufu kama tiketi mtandao, ambapo mfumo huu unamwezesha abiria kukata tiketi yake kutoka popote pale alipo bila kulazimika kufika kwenye kituo cha mabasi au ofisi ya mtoa huduma. Na mfumo huu pia unamwezesha mtoa huduma kuweza kumuuzia tiketi abiria kwa njia ya kielektroniki kwa kutumia mashine ya POS. Na moja katika sifa nzuri kabisa za mfumo huu, unawezesha miamala hii kufanyika kwa njia ya kielektroniki. Yaani abiria ana uwezo wa kununua tiketi na kuilipia kwa njia ya kielektroniki, na pesa zinazolipwa pale zikafika moja kwa moja kwa mmiliki wa chombo hicho cha usafiri. Na kwa kufanya hivyo basi tunakuwa tumeondoa hata zile bugudha za wapiga debe ambao wamekuwa pengine wamezoeleka sehemu nyingi kwa bugudha ya abiria katika zile zoezi la kumshawishi abiria aweze kununua tiketi. Kwa hiyo sasa hivi abiria ana uwezo wa kufika stendi akiwa tayari ana tiketi yake. Kama vile abiria anapofika airport ameenda kupanda ndege, yuko na tiketi yake tayari. Na ndio maana ukifika airport huwezi kukuta pale na madalali wanakuvuta kwamba panda ndege hii, panda ndege hii, kwa sababu abiria anafika airport tayari amekuwa na tiketi yake. Na tunataka sasa sisi LATRA tuhakikishe kwamba na usafiri wa mabasi uwe wa kistaarabu kiasi hicho kwamba abiria asibugudhiwe. Kwa moja katika njia ya kistaarabu na njia ya kisasa kabisa ya kuepuka zile bugudha za abiria kubugudhiwa na wapiga debe wanapofika kwenye vituo ni kutumia mfumo wa tiketi mtandao, kwa sababu abiria ana uwezo wa kujinunulia mwenyewe tiketi yake na akifika pale ataenda moja kwa moja kwenye basi. Pia tunao mifumo mingine ambapo ukifika kwenye banda la LATRA utaweza kuifahamu zaidi, ikiwemo mfumo tumizi kwa maana ya application inayoitwa LATRA app ambayo unaweza ukaipakua kutoka Play Store na ikakuwezesha kupata taarifa mbalimbali za abiria, ikiwemo kujua uhai wa leseni kama basi ambalo unataka kupanda au basi ambalo unataka kukata tiketi, je, leseni yake ni hai au imeishiwa leseni kiasi kwamba pengine ukipanda gari hiyo inaweza kapelekea wewe kupata usumbufu. Unaweza pia kujua nauli za umbali kutoka sehemu mbalimbali kwenda sehemu mbalimbali na masuala mengine mbalimbali unaweza kuyapata kupitia mfumo tumizi huu wa LATRA app. Pia tunao mfumo wa kutoa leseni kwa mtandao, mfumo wa utoaji wa leseni kwa njia ya mtandao, mfumo unaitwa RIMS, ambao huu ni maalum kabisa kwa wasafirishaji ambao wanaomba leseni zetu za LATRA. Fika banda la LATRA uweze kushuhudia mwenyewe masuala mengi mbalimbali ambayo tumekuandalia hapa. Moja ya huduma ambazo zinatolewa katika banda la LATRA ni huduma ya usajili wa madereva. Madereva wetu wanaweza kufika hapa LATRA wanaoendesha vyombo vya moto kibiashara, na tukaweza kuwasajili kupitia mfumo wetu, na baada ya kuwasajili, maanake yeye dereva mwenyewe atapanga lini na wapi anataka kwenda kufanya mtihani wake wa kuthibitishwa na LATRA. Ukumbuke tu tarehe 31 mwezi huu Julai mwaka 2023 ndio mwisho wa madereva ambao wapo katika ajira za magari ya usafiri wa abiria na mizigo kibiashara. Ni mwisho wa madereva hao kuwa wamehakikisha kwamba wameshajisajili au wameshasajiliwa na LATRA. Kauli mbiu yetu tunasema dereva sajilika, piga gia.
Bwana Daniel Chilongani, yeye ni afisa usajili na uthibitishaji, anatuelezea majukumu yanayofanywa na LATRA katika banda hili na kutuelezea faida za dereva kujitokeza kwa hiari ili kusajiliwa kwa ajili ya kuthibitishwa kabla ya Julai 31 mwaka 2023.
Karibu ndugu Mtanzania, karibu mwana Dar es Salaam katika viwanja hivi vya Sabasaba. Katika maonyesho haya mamlaka imewaletea huduma mbalimbali. Kubwa ni utoaji wa leseni za usafirishaji kwa vyombo vyote ambavyo kwa mujibu wa sheria vinadhibitiwa na mamlaka. Na hapa nazungumzia utoaji wa leseni za mabasi, malori makubwa ya usafirishaji wa mizigo, teksi mtandao na teksi za kawaida, pikipiki, bajaji na vyombo vyote ambavyo vimerasimishwa kwa mujibu wa kanuni ile ya mamlaka kisheria. Pamoja na mambo mengine, mamlaka pia tupo hapa kwa ajili ya kuonyesha masuala mazima ya usalama wa vyombo vyetu vinapokuwa vinatembea barabarani. Kwa mfano, tunao mfumo wa kufuatilia na kuangalia mwenendo wa mabasi kwa maana ya VTS. Fika kwenye banda letu uone namna gani ambavyo mamlaka inamjali abiria na kuhakikisha kwamba anasafiri kwa usalama katika chombo cha abiria. Pamoja na hayo, tunao utaratibu mzima wa usajili na udhibitishaji wa madereva ambalo ni takwa la kikanuni kwa mujibu wa kanuni za mamlaka, kifungu cha 5(1)(e) ambacho kinataka mamlaka isajili na kudhibitisha madereva. Pia tupo hapa tunatoa huduma hiyo ya usajili na udhibitishaji wa madereva. Kwa hiyo nitoe wito kwa madereva wote ambao wako katika mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine ya jirani, wanaweza wakafika katika banda la, wakifika Sabasaba basi wafike kwenye banda letu la LATRA ili waweze kupata hiyo huduma ya kusajiliwa na hatimaye waweze kuthibitishwa kikanuni. Lakini pia katika banda letu tunaonyesha nauli na zile ambazo wanazitumia abiria wetu wanapokuwa wanatumia vyombo vya usafiri. Hii ni itamsaidia mwananchi kwamba wakati wote anapotumia huduma za usafiri basi anaepuka masuala mazima ya kulangulishwa nauli au kutozwa viwango zaidi ya viwango vya nauli elekezi ambavyo vimeridhiwa na mamlaka. Lakini pia tuna masuala mazima ya tiketi mtandao. Mwananchi anakaribishwa katika banda letu ili aweze kuelekezwa namna ya kutumia mfumo wa tiketi mtandao. Ikumbukwe ni mfumo rahisi na unapatikana katika mifumo ya kimitandao na anaweza akapata tiketi mahali popote alipo. Na hii inamrahisishia sasa abiria wetu kwamba badala ya kwenda kwenye maeneo ya vituo vya mabasi kwa ajili ya kukata tiketi, kwa ajili ya kujiandaa na safari yake, kumbe basi akiwa nyumbani ana uwezo wa kupata hiyo tiketi akiwa nyumbani kwa kutumia utaratibu wa ukataji wa tiketi kwa njia ya mtandao. Tunatoa wito kwa madereva fika kwenye banda letu ili waweze kupata huduma ya usajili na udhibitishaji wa madereva. Dereva anayetakiwa kusajiliwa ni yule ambaye anatakiwa aje na kwanza awe na kitambulisho cha NIDA, au namba za NIDA. Tunafahamu kuna wengine ambao tayari wana vitambulisho vya NIDA na tunafahamu wengine wanazo namba lakini bado hawana vitambulisho vya NIDA. Kwa hiyo sisi tunachohitaji ni namba ile ya kitambulisho cha NIDA aje nayo, lakini pia aje na cheti cha taaluma ya udereva, na cheti hiki kinaweza kawa cha mafunzo ya awali ya udereva au cheti cha PSV au cheti cha mafunzo ya udereva kwa magari ya mizigo kwa maana ya HGV. Lakini pia dereva huyu awe na leseni hai ya kuendeshea chombo. Baada ya kukamilisha taratibu kwa maana ya hivyo vitu vitatu, anatakiwa anaweza akafika kwenye banda letu ili kusudi tuweze kumsajili. Kusajiliwa kuna faida nyingi, na moja ya faida hizo, kwanza ikumbuke kwamba inamtambulisha sasa dereva, inaitambulisha kada ya udereva kwamba kama ni fani, na kupitia utaratibu huo sasa inaenda kuongeza wigo wa soko la ajira ya dereva. Lakini pia ikumbuke kwamba kupitia utaratibu wa ufanyaji wa ile mitihani, dereva anapata nafasi nzuri ya kujikumbusha mambo yote ya msingi ya kitaaluma kwenye udereva kama alivyoyasoma wakati akiwa chuoni. Lakini pia cheti chetu kinakwenda sasa kufungua milango ya fursa mbalimbali za huyu dereva katika jumuiya mbalimbali za kikanda. Ikumbuke nchi yetu imejiunga na jumuiya mbalimbali za kikanda ikiwa ni pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa maana ya EAC, tunayo jumuiya ya COMESA, SADC, na kote huko sasa soko lake la ajira linaenda kutanuka zaidi kupitia utaratibu wa hivi vyeti ambavyo mamlaka itakuwa ikivitoa.
Wadau mbalimbali wanaendelea kufika katika banda la LATRA ili kupata elimu na huduma nyingine zitolewazo bandani. Hawa ni baadhi ya wadau waliofika bandani.
Banda nashukuru tumepata mapokezi mazuri, maelezo mazuri. Sasa ufuatiliaji ndo unaotakiwa. Maelezo mazuri, lakini ufuatiliaji sasa ndo unaotakiwa. Kwa sababu mimi katika maisha yangu nimesafiri safiri kiasi fulani, na katika ajali nilizoziona ambazo zinahusisha mabasi na magari mengine, asilimia kubwa za ajali zinasababishwa na madereva wa mabasi. Sasa nafikiri hilo ni la kuliangalia sana, kusema unamfungia dereva alafu mambo yanakwenda vile vile, nafikiri labda kuna dawa nyingine ya kutafuta. Watu nawashauri watu wafike kwenye banda, wapate maelezo, wapate kujua haki zao za usafiri, au wanaposafiri wakipata tatizo wajue wanakwenda wapi, au kitu kama hivyo. Nafikiri hilo ni jambo muhimu.
Mimi nimejisikia vyema na amani kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitafuta ili niweze kufika katika hili banda hapa la maonyesho. Yaani kiujumla kwamba ndio kitu rasmi kilichonileta katika haya maonyesho. Nimegundua kwamba mwanzoni kwa sababu sikuwa na taarifa rasmi ndio maana nikapata hamu ya kufika hapa. Nimekuja kugundua kwamba kuna utofauti kidogo kati ya maelezo ambayo unayasikia kutoka kwenye masikio mwa watu au kwenye midomo mwa watu na kile ambacho nimekuja kukishuhudia hapa. Mfano ni kwamba tulikuwa tunaambiwa kwamba lazima ufanye mtihani alafu ndipo usajiliwe, lakini nimekuta tofauti kwamba unasajiliwa kwanza alafu baadaye ndipo unafanya mtihani. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili pia nimekuta kwamba unavyofanya mtihani ukifeli unaweza ukaurudia tena kwa gharama ile ile. Unaona. Na jambo la tatu pia nimekuja kuambiwa kwamba huduma hii iko kimtandao zaidi, tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunaambiwa kwamba labda wakati mwingine unaweza usifanye mtihani wenyewe ukatoa chochote kitu, unaona, ukajikuta tu kwamba umepewa maksi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimeona utofauti kati ya maelezo niliyosikia na nilipofika kwenye banda.
Nimejisikia furaha sana kufika katika banda hili na kwa kweli nimependa na mandhari na nimeenjoy. Hapa nimejifunza vitu vingi ikiwemo hili swala la LATRA, madereva wanahitajika wakasome. Hilo ndo jambo kubwa nilojifunza na nimelielewa. Nimesikia maneno mengi sana huko mtaani kuhusu haya maswala. Manake kila mtu alikuwa anaongelea jambo lake, mara sijui kuna mambo ya rushwa, sijui kuna utapeli, sijui kuna vitu gani, vitu kibao. Lakini baada ya kuja hapa nimepata elimu ya kutosha na nimeelewa. Sawa, natoa wito kwa madereva wenzangu waache maneno ya mitaani, waweze kuja hapa wapate elimu kamili Waweze kusajiliwa na kuthibitishwa.
Huduma zenu kwa kweli ni nzuri, maana mnafuatilia sana, mnafanya kazi mliopangiwa. Nilichokuja kuelewa ni kuhusu leseni za madereva wa malori, gari za abiria pamoja na mabasi makubwa. Huo utaratibu nilikuwa siuelewi, lakini hapa nimeelekezwa, nimeelewa kuwa kila dereva anatakiwa awe na certificate, asajiliwe. Na washauri nani wa Tanzania wenzangu watembelee banda la LATRA, hususan madereva waje wajifunze nini kinatakiwa katika kuboresha kazi zao za udereva hizo, wa abiria na malori.
Mtazamaji, hakuna jambo zuri kama wadau wa msingi wa huduma fulani kufikiwa na kupewa elimu sahihi kuhusu huduma husika, kama ambavyo inasisitizwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Hivyo kama mdau wa usafiri ardhini, unakaribishwa katika banda la LATRA ili uweze kujifunza mambo mbalimbali yahusuyo usafiri ardhini. Mpaka kufikia hapa, kipindi cha usafiri na maendeleo hakina la ziada. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii na katika tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Ulikuwa nami Deusdedit Masemba. Kwa heri.